Mimi nilikuwa na girlfriend wa kutoka Umoja, ka girlfriend ka kienyeji. Sasa hako tukua, kushukwa nywele ni hapo Umoja, kukula mandazi na chai, si hatuna mambo mengi. Lakini tukajuana na Betty Bayo. Sasa akaniambia, "Hello sweetheart, poa. Aki leo unanifanyia shopping. Unajua ninatoa wimbo mpya." Kaambia sawa. We, mimi nimezoea kienyeji wangu. Nilipelekwa mahali nguo zinanunuliwa na microphone zetu zimeharibika karibu zote. Na unajua hii kanisa tuko na professionals ambao wanafaa kutuambia Saturday kama kila kitu imeharibika, lakini hawakutuambia. So sijui tuseme nini. Na ningependa kushukuru sana kila mtu amehudhuria ibada ya leo. Mungu abariki sana Mama Edu, mimi namjua, namuonanga sana akifanya michezo. Hata kuna siku alinitumia gift nikiwa TikTok, I think zamani sana. Niliona hiyo kapicha sasa sijui ni yeye ama ni huyo mwingine, lakini niliona ka gift nikiwa TikTok wakati nilikuwa navuma TikTok. Lakini siku hizi niliachana na hiyo vituko nikapumzika kidogo. Sema amen. Majina yangu naitwa Prophet Victor Kanyari. Wengi wananijua keyboard sana. Mimi nimehubiri miaka mingi na Mama Edu ametupatia moyo sana kutuambia aliimba wimbo yake ya kwanza hiyo miaka na wimbo haikuvuma. Saa hii sasa hiyo wimbo ndio inakula. Naitwa Nderereka. Nderereka, Nderereka. Nderereka. Mimi naipenda, naisikizanga. Sasa juzi nimefanya challenge yake na nikaweka, na Mama Edu akanipigia simu, kaniambia Prophet, umefanya challenge ya wimbo yangu, nitakuja. Na Mama Edu ana bahati, mimi sichukuagi simu haraka, lakini hiyo siku nikachukua simu. Unajua mimi simu zangu zile napigiwa zote ni mtu anasema pastor, sijafunga, sijalipa nyumba, sijafunga. Sasa nakuwa na kazi ngumu sana kuambia mtu kuja kanisani alafu uongee na chairman utasaidika. Sasa na kitu kama hiyo. Mungu awabariki na waonekanie. Welcome visitors. Na watu wa one term waache kutukasirikia. Sisi ni watu wa two term. Waache kutukasirikia. Unajua watu wanatutukana sana. Wanasema sisi tunashinda tukisema ni wa two term. Lakini sisi tumeona serikali ile maendeleo imefanya. Hata kama haijafanya kwako, sisi tumesaidika. Kwa hivyo sisi tunasema hii serikali ya Ruto, William Ruto, tunampatia two term. Kama baba angekuwa ningesema one term. Maana mimi nimeishi kuwa mtu wa baba kutoka zamani. Hata wakati wa Uhuru sikuchagua Uhuru mimi. Nilikuwa I believe so much. Nilikuwa naona ile struggle ambaye baba amepitia na mashida. Sasa nasema si hata apewe tamu moja basi. Mimi nahurumiaga mtu haraka. Nasema si hata apewe, hata asipofanya maendeleo apewe tamu moja. Lakini sasa maana alikufa na akatuacha kwa serikali, mimi na kina Nyawira wa Kamotho. Najua Nyawira anasimama kule kwao. Na sasa huko wanasimama MCA. Sasa anaogopa nisishinde nikisema two term asikose kuchaguliwa. Sisi ni watu wa two term. Amen. Na Mungu awabariki. Na watu wa one term najua wako hapa. Msinikasirikia, bado mimi ni pastor wenyu. Lakini mimi ni wa two term. SHA inafanya kazi. Amen. Affordable housing inafanya kazi. Sasa hata ule tutachagua atakuja atupee chakula. Wacha Ruto aendelee. Asante. Salimia jirani yako, mwambie welcome in Jesus name. Nataka kufundisha neno fupi sana, alafu tukanyange kitambaa, na naamini ya kwamba utabarikiwa. A very short, mimi sihubirigi sana, lakini hii mwaka nataka kuwa very serious na mikutano ya nje. Tunaenda crusade after crusade. Niko na mwaka moja bila kufanya crusade. Lakini sasa naanza kutembea nje na kuzunguka na kuombea watu. Unajua mimi ni nabii, hiyo ndio kazi yangu. Najua nilikuwa nimeingia siasa, watu wanafikiri mimi ni mwanasiasa sana. Mimi si mwanasiasa. I'm a prophet. I'm a prophet. I'm not so much in politics. But ikifika hiyo siku tutajaribu tuone itakuwa namna gani. Tutaingia ama hatutaingia kwa serikali? Sawa, ikifika 2020, lakini saa hii tumejaribu sana. Tuko mbele sana. Ni sisi tunasema huku.
Tende ni fire, si fire.
Wamuthende ni fire si fire. Nisaidie kusalimia watu watatu, waambie umekaribishwa na Prophet Kanyari. Karibisha watu watatu, waambie umekaribishwa na Prophet Kanyari. Mimi naitwa Kanyari. Ule Kanyari tu unasikianga. The famous Kanyari ambaye watu wanaongezaga chumvi juu yangu, wengine wanaweka sukari. Lakini huanga nashukuru. Maana sijakuwa najulikana kama sio saa yote kushinda ukisema Kanyari. Unajua mimi hata online nikiongea wanasema anyamaze. Kanyari kila. Tukichoma nyama hapa story. Lakini tunapenda hivyo. Naitwa Pastor Kanyari. Niko na watoto wawili na tuko baba wawili. Baba mlezi na baba huyo mwingine. Watu Kenya wanashangaaga sana. Na hatupigani na tuko sawa. Leo naenda kufundisha about wisdom. Wisdom. The culture of wise. Don't joke with wisdom. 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 Waswahili wanasema akili ni mali. Akili ni mali. Na ukiwa huna akili hauna mali. Sasa tunaongea kuhusu wisdom na akili ya kimungu. Lazima Mungu akupatie plus. Unajua mimi niliambia watu juzi. Watu wanasemaga adome wira. Lakini sasa hata watu wakisema tuko kazi, ile sadaka inatolewa kwa hii kanisa. Hata inaishiaga hapa. Naambiaga hawa ikitolewa saidieni wale hawana uwezo kwa hiyo kanisa. Kama sasa kuna mama amelia hapa wakati wa ushuhuda alipiwe nyumba. Leta 10,000 tupatie huyo mama. 10,000. Yaani huyo mama amelia. Nimemlipia SHA, maana ya kugojeka saa yote. Nimemlipia SHA, nilichukua gari yangu nikampeleka hospitali, nikatuma kina Kawira, I think ni kina sijui ni nani, wampeleke hospitali. Akapelekwa. Nilipoona anagonjeka sana tukamlipia SHA ili aache kutusumbua, aendaga hospitali direct. Sasa kutoka siku hiyo ile kanisa alikuwa naenda aendagi, anakaaga hapa. Ile pesa tumetumia na huyo mama, ai, ni Mungu anajua. Sema amen.
Na unasikia anasema mimi nilitoa 50 bob kwa kanisa. Hata nilisema hiyo sadaka iache kuitishwa sana kwa kanisa, isituharibie jina sana. Maana watu wataona kama tumepewa mamilioni na hakuna hata kitu tumepata. Kuja na 50, kuja na 100. Sasa ukiitisha sana watu online wanasema hii Kanyari ile pesa amekula, amekula kukula. The blessing of the Lord. Mama Mwangi, kuja tukupatie hii 10,000 ya upende upatie landlord. Amen. Enda ulete 10,000 tupatie huyo mama.
Mipango yake ya ajabu tena haibadiliki.
Yaani unasherehekea kuokota 200. Kwani hii Kenya mambo inakuwagaje? Unasherehekea kuja na unatoa mpaka ushuhuda juu ya 200.
Ndio. Niliokota ruabe kwa miguu ya mtu, hata hakuona nikiokota.
Haukumwambia ameangusha ruabe.
Ai, mimi nilifanya hivi na nikafanya hivi.
Ati ulifanyaje? Ukafanya hivi. Alichukua akaficha, alafu akaja kutoa ushuhuda Mungu amekuja na akasema hata hama kanisa Pastor Kanyari. Umesema uombewe nini?
Niachane na bangi na pombe.
Uachane na bangi.
Ndio.
Na pombe.
Ndio.
Sasa umepata muujiza wa 10,000. Ndio hii 10,000. Enda upatie landlord, umesema hujalipa nyumba.
Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki, sijaona pasta kama wewe na nitakuwa na
Hujaiona kama mimi? Usicheze na pesa. Yaani because ya 10,000 amesema hatatoka hapa, number 1. Number 2 amesema hajawahi ona pastor kama mimi. Mimi I believe so much in money. Mimi naamini sana kuhusu pesa. I believe so much in money. And I love money so much. Hawa wanafanyaga, wanasaidiaga watu huku kwa vijiji. Mi siendangi. Tunafanya medical camp ya watu kama 10,000. Kupea watu dawa, sindano. Mpaka wale watu walikuwa wananichukia, sasa wameanza kunipenda. Wanasema wewe shia Kanyari tutigialia. Hii dawa tunakunywaga ya Kanyari. Ambia jirani yako pesa ni nzuri. Now let's go back to the culture of the wise. The culture of the wise. Ama tabia ya mtu mwerevu. Proverbs 8 verse 1. Proverbs 8 verse 1. Proverbs 8 verse 1. Baby, leta 5,000. Leta 5,000 tupatie yule mama amesema amekopa fare kukuja hapa. Ako wapi huyo mama? Amesema alitumiwa 150 sijui na nani. Kuja mamangu. Imagine huyu mama amekopa fare. Amekopa fare kutoka Githurai. Si kukopa, hata ameomba 150. Na ametoa ushuhuda nzuri sana akasema mimi hii kanisa sitoki, lakini shida ni fare. Mama yangu, Mungu akubariki. Umetoka Githurai? Haya. 150 umetumiwa na nani ya kuja kanisa?
Na msichana wa hapa.
Imagine hii kanisa ni ya kuokoleana jamu. Ametumiwa, alipiga simu ya kanisa akatumiwa 150. Sasa na mimi wacha nikuongeze 5,000 ili uwe unapata fare ya kuja kanisani. Hii ni 5,000. Asante mamangu. Hata wewe ubarikiwe. Haya. Kusikiza neno. Katika kitabu cha watu wanasema wahubiri ni wabaya. Ni wabaya na nini? Hata nimeona Prophet Owuor anatukana eti sasa eti kuna viwete alikuwa amejiletea. Wacha niwaambie kitu moja. Prophet Owuor crusade iko na watu kama 30,000. Watu hawezi kosa kupona. Watu waache kuharibia watu mambo ya kanisa. Proverbs 8 Verse 1. Je, hekima haiti? Je, hekima haiti? Je, ufahamu haupazi sauti? Hapa tunaongea mambo mawili, hekima na ufahamu. Biblia inasema, je, hekima inaita mtu? Je, ufahamu haupazi sauti? Verse 2. Juu miinuko karibu na njia. We? Juu ya miinuko karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Nani anasimama kwa hiyo barabara njia panda? The next verse. Nani anasimama kwa hiyo njia? Kando ya malango yaelekeao mjini, kwenye maingilio hulia kwa sauti kubwa akisema, verse 4. Ni nyinyi wanaume ninao waita, ninapaza sauti yangu kwa wanadamu wote. Ni mimi hekima ninawaita wanaume, ni mimi maarifa ninaita wanaume. Knowledge is power. Knowledge is power. Huwezi cheza na mtu ambaye anajua na wewe hujui. Mtu anajua usicheze na yeye. Anajua barabara, haijalishi hata ni mwembamba, haijalishi ni mdogo, lakini anajua barabara. Na akiwa anajua, automatically he become your leader. Sema amen. Akiwa anajua, automatically anakuwa kiongozi. Mimi napenda kusikiliza sana, maana najua ya kwamba bila kusikiliza kuna vitu sitajua, na sijiinuangi eti mimi ni pastor sijui nini, niko na masimu 10 vile mapasta wanakuwa na simu 10 na nini. Mimi sitakagi hiyo upumbavu. No. I listen. Naongea mambo kidogo, nasikiza sana. Twende the next verse. Biblia inasema kwamba anasimama njia kando, na ninaona kama network iko na shida ama ni hapa kwangu iko na problem. Ni ninyi wanaume ninawaita, ninapaza sauti yangu kwa wanadamu wote. Ni mimi hekima ninawaita, ni mimi maarifa ninawaita. I'm calling you. Come baby come. I'm calling you. Unajua unaweza ona msichana mnono lakini hana akili. Unaweza ona mwanaume mnono lakini hana akili. Biblia inasema hekima iko kwa barabara inakuita Wakamotho hivi. Hekima inakuita. Ufahamu iko mahali inakuita. Alafu Biblia inasema verse 5, ninyi ambao ni wajinga pateni. Ai, mbona hamsomi? 1 2 3. Ninyi ambao ni wajinga pateni. Ninyi mlio wapumbavu pateni. Mungu hajatutukana, anasema nyinyi tu wajinga pateni akili. Haki tuko na watu wengi wajinga sana. Kondoo watu wengine wanaolewa na wanaume juu wanaume ni warembo. Mnatuacha sisi hapa. Kama mtu ambaye mtu ako na six pack. Watu wako na six pack hawafanyagi kazi. Sisi ndio tunafanya kazi. Sisi ndio tunajua kuchora. Watu wako na jeans na viatu rembo rembo. Those people nekote. Haya, ukiona mwanaume handsome, toroka, achana yeye, huyo ni mwenda wazimu. Mwambie wewe ni handsome, wewe mguruki wewe. Angalia hata zile harusi unaonaga kwa Citizen. Unaonaga kwa Citizen harusi kubwa kubwa ni za wasichana, macho moja inaangalia kushoto, ingine inaangalia kulia. Wale wasichana warembo warembo wako klabu wanafungua chupa. Hao ndio mimi nashangaga ni kunaendagaje si. Unaona hata sasa hivi kianza kuitisha hapa 10,000 10,000.
Wala watu unadharau weusi weusi wako na basura mbaya. Ndio utaona kamtu kebaba kamesimama na 10,000. Yule ako na wigi kubwa ulikuwa unafikiri atatoa. Huyu anakwambia pastor, mimi sina kitu, hata nimekuja kukopa. Acha kung'ang'ana kufanya mazoezi. Kuna siku nilikuwa nakasirika juu ya tumbo yangu. Naona tumbo yangu ni kubwa. Nasema, anakaaje? I don't look handsome. I want to look like this and look beautiful. Ikasema hii tumbo yangu maana hainiumi. Haifai kunisumbua akili. Pigia Yesu makofi. Aso niko na uwezo ya kupeleka watoto UK. Sasa nini inanisumbua na tumbo yangu? Hata wakizunguka wanarudi kwa baba yao wa tumbo. Sema acha turudi kwa Kanyari. Pia ako na kitu kidogo. Salimia jirani yako, mwambie pesa ni nzuri. Biblia inasema nyinyi wajinga, rudia hiyo verse tena. Nyinyi ambao ni wajinga, pateni akili. Na nyinyi mlio wapumbavu, pateni. Tusome hiyo verse wote. 1 2 3. Kataa upumbavu katika jina la Yesu. Kataa ujinga katika jina la Yesu. Kataa. Sema nimekataa kuwa ng'ombe ama kondoo. Kuwa mwerevu. Na werevu hawaongeagi sana, just like that. Hiyo ndio imesababisha sijaisha Kenya, niko tu. Kidogo kidogo unaniona TikTok nimetokwa na wazimu. Watu wanasema hiyo kanisa yake itaisha. Watu wanataka hiyo kanisa. Lakini wana niko tu wanashindwa, mbona huyu mtu haishaki? Hata wale walikuwa wazuri basi mimi nilikuwa mbaya, basi mimi ni pastor mbaya. Wale mapasta wazuri wengine hata walikufaga. Mimi ndio nimebaki. Nyinyi wajinga, pateni akili. Na mimi nashangaa sana unaona wasichana, warembo mtu anakuja na hata unashangaa huyu anaolewa na nani jameni? Lakini unanyamaza tu kwa sababu utasemekana unaharibu ndoa za watu. Kuna sister ya mama yangu, msichana mrembo sana, anaitwa mama. Aki watu wakuwe na akili. Nyie thoire andu akĩgu reke ngwĩre. Mimi sijui. Sister yangu alikuwa ndio mrembo hii Kenya. Hakuna mtu alikuwa oh, pole, pole. Kunao. Lakini mfano, see, my sister was very beautiful. Kwa Instagram views wake alikuwa anaenda Malaysia, Canada, wapi? My own sister. Nilirudi kumuona na kimwanaume kingine hapa kinakaa wazimu. Hati hiyo mwanaume ndiye anamdate. Baadaye huyo mwanaume ndiye alimuua, akamkatakata. My sister was very beautiful. Hata singedhania anaweza datiwa na mtu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naona huyu hawezi datika na mtu. Adetiwa na mwanaume mwingine huko. Sana shindwa guy huyu. Sema amen. Sister ya mama yangu alikuwa so pretty. Akawa anadetiwa na watu wawili. Alikuwa anadetiwa na mzee mmoja alikuwa judge wa mahakama kuu ambaye bibi yake alikuwa amefariki, lakini mzee kumuliko. Na alikuwa anadetiwa na kijana mwingine wa garbage collector, anaokota matakataka. Walinikaribisha kwao, nikaenda Dandora mahali kuna garbage, nikapita hapo katikati katikati katikati, unaona watu, ukiangalia hivi unaona huyu anakaa wazimu, huyu anakaa muuaji. Nikaenda huko nikewa chai kwa kikombe imepasuka pasuka na mkate ambaye imeharibika pande moja. Nikamuuliza mama, mbona umependa huyu mwanaume? Akanambia, pastor, napenda huyu mwanaume, nampenda. Unajua kuna wimbo Bongo Flava Ya Tanzania. Mimi nasikizaga nyimbo zote. So iwe ni ya dunia, iwe ni ya Mungu, I listen. Kuna wimbo ambayo inasema moyo moyo tafuna chapati mapenzi. Sijui kama unaijua hiyo wimbo. Moyo sukuma chapati, wachana na mapenzi. Sijui. I think hiyo wimbo baby ako wapi? Tunasikizaka na yeye. Moyo sukuma sijui chapati, wachana na moyo sukuma chapati. Hebu unaikumbuka? Hebu jaribu kutafuta hiyo wimbo, acha tuwekewe hiyo wimbo. Ndio tu trend leo. Leo lazima tu trend. Leo lazima tu trend leo. Mimi sijui kwa nini. I'm so choosy. I'm so choosy. I'm so choosy. Na I'm not that young kuwa sina decisions ya maisha yangu. Biblia inasema katika hiyo verse, rudisha katika hiyo verse. Moyo sukuma sijui chapati, umeipata? Asante, wacha waisikie hiyo. Hiyo si ya kanisa. Hiyo ni ya mrengo ule mwingine. Lakini iko na hawa watu wa mapenzi mapenzi tunataka kuwafundisha kitu. Pastor, mimi roho ikipenda imeshapenda. Kipenda roho hula nyama mbichi. Ukule nyama mbichi juu ya kupenda roho. Rudisha hiyo verse. Nataka msikie hiyo wimbo, mtaisikia tu. You will listen that song. Unajua hii kanisa ni ya mafundisho. This is a school. This is not a church. This is a school. Mahali ambapo watu wanakuja wanapata information. Mahali watu wanakuja wanakuwa equipped. Maana Mungu anataka uwe equipped. Mungu anataka unolewe ndio uweze kukata kitu. Kama hautanolewa, unaona mama nimemwambia hii masukuma yake, enda uanzishe kabiashara. Ameanza. Alikuwa na shida akinisumbua hapa na kunikopa. Sasa hakopi. Sasa ameniletea hata kama ni ya kununua. Sema amen. Vijana wa Salvation Healing Ministry wakubali kujituma. Vijana wakubali kujituma. Siku niomba za macho. Tipasta za macho. Na malizaka ibada nakuta watu wamekaa hapa kama 100. Tulikuwa nataka kuona pastor. Shida ni gani? Pastor, sijakula siku mbili. Unakosaje kukula siku mbili? Siende hata uokote cabbage. Kuna zinaitwa vujika. Si kuna cabbage zinaitwa mavujika vujika. Eh? Na manyanya zinaitwa vujika. Ati watoto wangu hawajakula siku mbili. Tumia akili. Hii dunia ukiwa hautatumia akili, watu watakutumia vibaya. Wangapi wanasema ni ukweli? Usipotumia akili, people will use you badly. Shinda ukisema serikali eti hakuna kazi. Wewe unatafuta kazi ya nini? Kazi ya kulipwa 15,000, 20,000 itakusaidia na nini? Jua vile unaweza anza biashara, you do something. Biashara iko na pesa kuliko kuandikwa kazi. Kile tumetengeneza pale troli zaidi ya milioni zimejaa huko na macontainer. Unatengeneza, wanaenda wanauza badala wafanye kazi. Vijana wakubali kujituma. Geukia jirani yako mwambie kubali kujituma wewe. Kubali kujituma. If you choose the way to wisdom. Mapenzi iko sawa? Kuna wimbo inasemaga, inaitwa, hiyo wimbo inaitwa Samaki, Kisamaki. Hebu put that song. Acha usiingie kwa mapenzi ama chochote kile utaingia bila kutumia akili yako. Use your brain. Wanadamu watakuua. People are going to kill you. Amen. Hata kama unapenda mtu sana, jibakishie kidogo ili usikufe. Maana if you joke you will die. Tutakuzika. Kamotho, ni umefurahi hivyo. Sema amen. Akili ni mali. Na ukiwa una mali, kuna kitu unakosa. Knowledge is power. You shall know the truth And the truth shall set you free. Utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Mimi niliambia Mungu anibariki na pesa. Kama sasa ningekuwa ni siku ile sina pesa, wimbo kama hiyo singeweka ili washirika wasikasirike wakose kutoa sadaka. Kaambia Mungu, juu umeniita, wacha Mungu nibariki na pesa. Na nikabarikiwa na pesa, maana nilipoitisha 310 zilitumwa, ikatumwa panda mbegu ya 310. Sasa unajua Wakamodho, ukikuwa una pesa huwezi hubiri vile na hubiri. Hii si mahubiri ya mapastors maskini. This preaching I'm preaching ni ya mapasta matajiri. Lakini sasa unakuta pastor in the name of Jesus, please the Lord, the Bible say, alafu anakuuzia uoga kidogo kidogo. Watu wanaanza kulia kanisani. By the time unaenda nyumbani utakuwa kama huyo msichana mwenye anasema alitoa 50 bob, alipofika kwa barabara akajiuliza, jameni, hiyo 50 nimetoa. Maana ningekuwa nahubiri hapa, hakuna kitu kibaya kama kuwa pastor maskini ama kuwa mwanamke na huna pesa. Hata ndoa yenyewe itakukataa. Babangu alikuwa anapiga mama yangu kila siku. Mama yangu akiangalia kwao anaona afadhali avumilie aendelee kupigwa. Maana mama yake alikuwa anaishi mahali kunaitwa Shauri Yako, wanapika chang'aa. Umaskini inasababisha kila kitu unaambiwa unasema ndio. Mungu akubariki na pesa mwaka wa 2026. Nasema Mungu akubariki na pesa mwaka wa 2026. May you have money in Jesus name. Na Mungu akupatie wisdom. Maana wisdom ndio inaleta pesa. Akili ndio inaleta pesa. Pesa haiwezi kuja bila wisdom. Turudi katika hiyo verse. Na hii HDMI inasumbua sana leo. Turudi katika hiyo verse. Let's go back to that verse. Nyinyi ambao ni wajinga, pateni akili. Unajua maombi haisolve kila kitu. Ina solve 10% of your problem. But 90% haisolviwi na maombi. Hata ukishinda. Ndio maana unaona, wacha niwaambie kitu moja. Wale watu matajiri wengi hawaendai kanisa. Rich people, they don't go to church. I'm telling you the truth. Unajua afadhali nikwambie ukweli. Na ndio maana unaona kanisani rich people hawaendi sana kwa kanisa. Lakini wale watu hawana kitu ndio wanajaa hapo na kufunga. Kuna msichana wangu anafungaga siku 40. Sasa nilimuuliza, umefunga 40 days. Tuko na kampuni, tutafunga company na umefunga siku 40. Si ufunge siku 3 maximum. Kila kitu kina kiasi, hata maombi. Huwezi omba kuanzia saa 11 mpaka saa 12 jioni. Leo ni Jumapili, ni siku ya kuja kanisani. Monday enda kazi, Tuesday enda kazi, Wednesday kuja maombi, enda kazi, Thursday enda kazi, Friday. Hata mimi huwezi niona hapa kila siku, niko kazi. Ndio maana niko na uwezo wa kupeana pesa hivyo, unaona nikipeana. Maana I work with my hands. Paulo anasema kwamba, Paulo anasemaje katika kitabu cha 2 Corinthians? Ni 2 Corinthians ngapi? I worked with, na Mungu anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. So you must do something ndio Mungu akubariki. Ndiye apitie mahali ambapo hiyo kitu unafanya apitie hapo akubariki. Lakini kazi yako ni kuomba tu 24 hours. Ora baba shakara kata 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 kata. Unaona kanisa inadharauliwa sana. Na kanisa inakosa mpaka power. Ni kwa sababu washirika wote wa kanisa hawana kitu, ni maskini tupu. Maana wameembrace maombi 24 hours the whole week.
Mimi siwezi funga zaidi ya siku 3. Afadhali nikwambie ukweli. 3 days mwisho. Nafunga siku 3. Kama Mungu hajasikia kwa siku 3, nakula ugali. Paul anasemaje? Kitabu gani? Wasomi wangu, Dominic, hakuna kitabu utawahi sema ni gani kwa hii kanisa, na unasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume 20:34. Ati sasa Dominic ndio senior prophet. Hakuna kitabu najua hata. Hiyo ujinga uko naye. Shiro wa Okorad anamaanisha nyinyi. Gani kitabu gani baby? Matendo ya Mitume 20:34. Na tuko na Reverend Kamotho, the Reverend himself. Herself, pole. Reverend, kitabu ujitayarishe na Biblia hapo. Nyinyi ambaye, hebu sikia, can we read this book together? 1, 2, 3. Ninyi wenyewe mnajua ya kwamba mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Huyu ni Paulo. Paul anasema nyinyi mnajua. Na unajua Paul alikuwa nabii mkubwa sana. Ni kumaanisha Paul hata angeanza kuitisha shilingi 2000 angepewa na watu wengi sana. Maana Biblia inasema ya kwamba hata kivuli chake kilikuwa kinainua viwete na visiwi. Lakini yeye anasema mimi nilikataa kukaa chini, nilikataa kushika mikono namna hii. Niliambia wahubiri wauze nyanya na vitunguu. Maisha imekuwa gumu. Sunday kuja na Biblia hapa, Monday ingia soko, toa tai. Anza kuitania nyanya na viatu. Lakini ukisema eti Mungu aliniita 24 hours, 24 hours ni kumaanisha unataka uje ukue mzigo hapa kwa kanisa. Tukupatiage chakula na nguo, maana umeitwa 24 hours. Na hiyo hatutakubali. Utatuambia huyo Mungu kwa nia ya kutuambia sisi, akakwambia wewe peke yako. Ndũngĩtwĩra ati umeitwa 24 hours. How? Na chakula utatoa wapi? Ati Mungu alinielekeza kwako. Kuna pastor alikuja kuniambia hivyo, nikamwambia hiyo ujinga uko naye pastor. Ati Pastor Kanyari, nilikuwa naomba kwa maono na Mungu akaniambia you are a true man of God. Nikamwambia ehe. Akaniambia pia nikuje nikae kwako nitumike chini yako na nikaange hapa 24 hours. Nikamuuliza na chakula utakuwa unatoa wapi? Mungu ameniambia wewe ndio kunguru yangu ya kuniletea nyama na mkate. Kamwambia mimi hata mimi sifanyi kazi ya kanisa 24 hours. I work with my hands. Naendaka kazi. Niko na kazi zangu. Sunday nakuja kutoa sadaka vile wengine wanakuja kutoa sadaka. Kama vile mnajua, Paul anasema, rudisha hiyo kitabu. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba mikono yangu hii nimetumika kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Mikono yangu hii imetumika. Wamama, kubali mikono yenu itumike kufanya kazi. Tuliandika hapa shule, tumefungua shule hapa ya kufungua watu akili. Tukue equipped, tuandaliwe. Tuandaliwe. Manzi alikuja hapa, Manzi wa Mombasa. Nikamwambia Manzi, kubali hata wewe ufanye kazi. Nikampa 100,000, nikamwambia enda ufanye kazi. Na the reason why nilimpatia hiyo pesa ni kwa sababu ile kazi aliniambia, niliona akifanya hiyo kazi atapata pesa kulingana vile alinipatia. Unajua unaweza kuja unipatie idea. Ai, niona hii idea haiwezi kula hiyo. Nikwambie wacha nitakupigia simu Next week. Ukisikia nikisema ndakupigia simu, jua hiyo idea haikuingiana. Katika kitabu cha Danieli 12 verse 3, the culture of wisdom. Eh? Nasema nini? Is the beginning. Eh? The fear is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord. Unajua watu wanasemanga nilikuwa naitisha 310. Wahubiri wanaitisha sadaka sana huku nje. Hata afadhali mimi nilikuwa naitisha pesa kidogo, shilingi 300 na shilingi 10, ambayo ingetolewa mpaka na house girl. Sinasikia huko mahali kwingine huko kwa mhubiri mwingine mkubwa sana. Anasemaga namba 7, watu wa namba 7, namba 7 ni 7,000. Nasikia akisema hiyo kitu mhubiri mwingine, sitaki kumtaja jina. Namba 7, namba 18. Naona watu wamesimama. Namba 18 ni 18,000. Wanasimama watu kama 100, anasema kai. Na mimi nilikuwa naitisha 3. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Anybody anakutrain kitu, he automatically become your leader. Mwenye amekufundisha kitu automatically anakuwa kiongozi wako. No matter we ni mrefu, we ni mfupi, una kitambi, hauna, uko na Mungu mwingi ama hauna, yoyote amekuonesha barabara, huyo ndio kiongozi wako. Danieli 12 verse 3. Wale wenye hekima watang'aa kama, sisikii mkiongea. Wale wenye hekima watang'aa kama, na wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wale wenye hekima watang'aa kama mwanga. Don't joke with bright people. Wanaitwa genius. Kufanya mambo. Intelligent people. Not beautiful people. Not handsome people. Nasikia wanasemaga beauty without brain. Unaweza kuwa mrembo lakini ukose nini? Akili. Those, Biblia inasema hao wenye hekima, wenye akili mingi watang'aa kama nyota ya mbinguni. Umeikutana na msichana mrembo, kuja Mishi, Mishi wewe ni mrembo, you are beautiful. Unajua nilisema Mishi ni mrembo na nikamtaja kwa TikTok account yangu. Hiyo video nilipost yake nikasema kai, alikuwa mara yake ya kwanza kuja kwa hii kanisa. Aliniona kwa TikTok, so akaja. Nikasema, hey, na huyu ni mrembo, na nikampa 10,000. Hiyo video ili trend, iko na 10 million views. Na hata nikiweka video nikihubiri hakuna view. Iko na one view. Lakini kutoka niseme huyu ni mrembo, hey, hiyo video. Angalia Kanyari, Kanyari na ujinga, hamna kitu kingine anaongea kwa kanisa yake. Ni wanawake tu, ni wanawake tu. Aki nilitukanwa hata sikufungua comment section. Ile mbio napelekwa juu yako. Wale werevu, wale wako na akili watang'aa kama star ya mbinguni. Watang'aa kama star. Kwa hivyo hata kama utanyimwa urembo, pewa urembo wa roho, urembo wa akili.
Mimi nakwambia kuna mtu anaweza kwambia pita hapa, upite hapa na utafanikiwa. Na haki ukipita unafanikiwa. Acheni niwaambie kitu moja. Kuna siku kanisa yangu ilibomolewa. Wangapi waliona hiyo video nikivaa magunia nikilia? Do you know nilipata pesa mingi kuliko wakati ilikuwa imejengwa? Siku ya kwanza niliingia kwa TV nikaanza kulia. Na nilikuwa serious, si kujifanya hiyo, nilikuwa serious, ni kulia ukweli. Nikalia. Nikasema mashetani yamebomoa kanisa yangu. Ni nani hawa mnaniulizaga nini Kanyari? Nikidamu ikile. Nikasema namba ya M-Pesa ndio hiyo. Weka pesa yako hapo, nisaidieni. Mimi nasikia mpaka kujiua, nisaidieni. Mimi kuinua simu namna hii, na simu zilikuwa 4, zote zimejaa 200, 200, 200, 200,000. Haya. Nikaona huyu ni Mungu. Simu 4, 200,000, hiyo ni pesa ngapi? 800,000. 30 minutes. Nikajua sitawacha kulia. You don't change the plan when the plan is working. Mimi nakwambia sasa ikafika saa 1 usiku nikasema TV yangu iwekwe on sasa. Nikalia. Ilitolewa 1.2 million. Hiyo ni 2 million. Kesho yake asubuhi nikalia tena. Saa 7 nikalia tena. Jioni nikalia tena. Nililia miezi 2. Na kila nikilia natoka hapo na milioni. 1 million. Kenyans wanahurumiaga mtu kama nikufa unakufa. Ukuwa hujakufa Kenya, huwezi hurumiwa. Mwenye aliharibu ni Dominic. Dominic alianza kuniambia sasa umelia sana, watu wanasema kila siku ni kulia, sasa hata umeanza kuharibu jina. Nilikamsikia hapo, kamfereji kangu kalikatikia hapo. Sasa nikaanza kuambia watu tafadhali, nimepata kiwanja, nilikuwa nimepata hapa sasa. Hii kiwanja tukanunua na hiyo hiyo pesa. Na hapa usicheze, hapa ni 75 million kununua hii kiwanja. Na tulinunua na hiyo pesa ya kulia. Siku ya kujenga, ai, nikajaribu kulia, hakuna mtu alikuwa anatuma hata shiriki. Siku ya kujenga ninalia, naangalia M-Pesa. Naona hata 100 haijaingia. Nikajua wa Kenya. Hata kuna mama alinipigia simu akaniambia, Pastor, wacha kulia sasa, maana unalia mpaka bwana yangu analia na watoto. Ni vile tunakupenda. Ndio hiyo siku nikaacha kujichukia, nikajua hey, Wakenya wananipenda. Sema amen. Sasa leo lazima tutatrend Kenya nzima. Danieli 12 verse 3. Nataka usikie hii. Wale wenye, sisikii sauti yako. Wale wenye watang'aa, sisikii sauti yako. 1 2 3. Sisikii sauti yako. Wale wenye nini? Kwa hivyo ni hekima. Wenye hekima. Nunua knowledge, buy knowledge. Buy knowledge. Buy knowledge. Na mimi napenda mtu ako na akili sana. Nilikuwa naangalia kijana anaitwa Speed. Ni streamer. Wale wanajua ma streamers ni wale watu ambao wako na uwezo wa kustream. Sijui wangapi wanajua Speed? Inua mkono wako juu, huyo kijana. Oh, ikai mwadhani. Ni streamer. Speed is a streamer. Huyo kijana views zake, views. Just a young man, hajaokoka, hata afanyi mambo ya wokovu hapo. Ni kutembea nchi, hata Kenya atakuja. Kijana mdogo sana wa miaka, hata hajafikisha miaka 40, nadhani ni 32 years. And the most followed. Account yake iko na 40 million. 40 million. Wale watu wamemview na wanamfollow. Wenye akili.
Kuombea Mungu upatane na mtu ambaye atakusaidia kwa maono yako. Hiyo maono yako ipate mtu atakaye kusaidia. You cannot make it alone. Sema maono yangu ipate mtu. Maradona ni watu waliwajua. Tyson ni mtu alimjua. Waimbaji wakubwa ni watu wali notice vipawa zao. Ndio huyo. Mungu akubariki sana producer. Wewe ni mkali sana. Mkali sio mkali. Fire si fire. Wakamodho, angalia huyo kijana. Una tamaa ya kuolewa. Omba hii maombi. Huyu kijana, fear this young man. 30 years speed, na ameshinda wanaume walio na vitambi dunia hii. He's a very intelligent man. Bwana akupatie akili katika jina la Yesu. Bwana akupatie werevu katika jina la Yesu. Juzi nilisimamisha mapastors wangu nikawaambia, tunaweza fanya nini tupate pesa bila kutumia capital? Tukakaa na wao 3 hours kwa ofisi, nikawaambia tunaweza jitengeneza milioni 1 bila kutumia any capital. Si kuuza unga kama hii unga tunauza ama sukari ama nini. Waliniachanisha hapo. Ananiambia pastor, hiyo ni ngumu. Anaitwa Speed Akamotho. Nirenda muthuri. Unataka mzee. Ndio huyu. Ama hiyo maombi hautaomba, wacha ikae. Nyawira ananiambia hii ya mtu wa level hii, wacha ikae hiyo maombi. Hiyo ni ndoto. Danieli 12 verse 3. Hebu tusome jameni. Hii ni kanisa ya kuerevusha watu na kanisa ya kusaidia watu. Semeni amen. Nothing big, nothing less. Hii ni kama JCM. Another JCM church. Wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, na wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Verse 4. Hakuna haja ya verse 4. Hiyo imetosha. Hakuna haja ya kudilute. Fanya service ya akili yako. Unajua kama laptop ama computer inaenda inaoshwa, go and wash your brain. Go and wash your brain. Unajua, acha nikwambie, Mungu alipokuumba alikuumba na kila kitu. Wewe ndio hujajirealize. You have not realized who you are. But wakati Mungu alikuumba, alikuumba na kila kitu. Mimi Kanyari niliumbwa na kila kitu. Uliumbwa na gifts, vipawa, talents. Yule mama aliambiwa aje na Elijah, enda ujifungue. Hebu nitafutie hiyo verse. Enda ujifungie kwa nyumba yako. Kwanza aliulizwa uko na nini? Akasema sina, isipokuwa tu mafuta tudogo. Kaambiwa enda ujifungie. Hakuwa amejirealize kuna kitu iko kwa nyumba yake ambayo inaweza leta impact. So many people hapa wako na gift, wengine wako na talent, wengine ni waimbaji kama vile umesikia my sister Nderereka nderereka. Yani that song mimi nimeshangaa hiyo wimbo within a short time kwa YouTube imefika 1 million. That song nilienda kwa YouTube nikashangaa 1 million views na ni ya Kikuyu. Na hata we unashindwa nini ya maana imesemwa kwa hii song, hata we uoni. Lakini favor ya Mungu ina shoot wimbo kama risasi. Hata wewe mwenyewe unasema ngai, na siku mwingine alikuwa ameimba nzuri kuliko hii. Wakati uliumbwa, Mungu aliweka ndani yako vipawa, talents. You have to realize Who you are. Geukia watu wawili wasalimie high five, waulize unajua who you are? Hebu wasalimie watu kadhaa, waambie wewe unajijua wewe ni nani? Mungu alihakikisha umeumbwa na gifts, talents na potential ambayo iko ndani yako. Lakini sasa wewe ukishafika hii dunia, badala uanze kurealize kwanza ndoto zako, unaanza kukimbiza utaolewa na nani? Kwanza unatafuta wale wanaume wako na pesa. Wako wapi? Na waliishaga. You have to realize your gifts, your talents. Kuna mwingine hapa ni pastor lakini umeumbwa ukuwe mwanasiasa. Au unang'ang'ana kusema the Lord told me. Ukiona kanisa imeleta shida, funga. Kanisa sio yako, ni ya Mungu. Ikuletea kisirani, rudisha milango, ambia washirika ya Mungu awabariki, kumekuwa kugumu hapa. Kwepa. Go to your gift. Mutesa Majini ndiye yule alifunga kanisa yake. Alikuwa na kanisa hapa Umoja. Ambia pastor hii kanisa itaniua, alirudisha milango. Pastor ukira kuliko tukufe wawili, mimi na Yesu. Wacha tukubali Yesu alikufa msalabani. Hata ndoa ikikusumbua usikufe juu ya yenyewe. 2 Kings 4 verse 1. Nikumaliza na maliza. 2 Kings 4. Discover yourself. Mke wa mtu mmoja kutoka katika wana wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana, lakini sasa yule ninayemdai lakini sasa yule anayemdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Twende the next verse, kama watumwa wake. Elisha akamjibu, asante. Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie una nini ndani ya nyumba? Uliza jirani yako, una nini ndani ya nyumba yako? Muulize uko na nini ndani ya nyumba yako? Ni ndani yako, si kwingine. Una nini ndani yako? Pastor, nimefungua nyumba. Una nini ndani ya nyumba yako? Una kipawa gani ndani yako? Una gift gani ndani yako? Una talent gani ndani yako? What do you have? Baba yangu ni inspector wa polisi, mimi ni pastor. Mama yangu ndio pastor. Akaulizwa na Elisha, uko na nini ndani ya nyumba? Nyumba yako ni ndani yako. In you. What do you have in you? What do you have? Others are musicians. Hebu nikuulize, Nderereka ametuimbia hapa na siwezi kumwacha aende hivyo, maana kusema ukweli amekuwa mgeni wangu. But let me ask you, nini Nderereka ametupatia? Nini ametuuzia? Kuna kitu amewapatia mtana naye nyumbani? Nothing. Lakini talent yake itasababisha hata wailala njaa. Talent hata wailala njaa. Footballers wanatupeaga nini? Nini footballer wanatupeaga? Lakini tunajaa kwa viwanja kuangalia. Wengine wanauana juu ya Arsenal na Chelsea na Manchester United. Boxers wanatupatia nini? But tunalipa viwanja kwenda kuangalia. Nini uko naye ndani ya nyumba? Nini uko naye ndani ya nyumba? What do you have inside you? Hiyo kitu uko naye ndani ya nyumba ndio itasababisha ukule na watoto wako wakule na watoto wa watoto wako wakule. What do you have? Unajua mimi nikionaga barabara Wakati kanisa lilibomolewa, nilipoona pesa inatumwa juu ya kanisa kubomolewa, nilikaa hapo, sikubadilisha. Maana nilijua kupata idea ikuwagi rahisi. Twende the next verse, mamangu. Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie una nini ndani ya nyumba yako? Hebu imagine mkutana na mtu akuulize uko na nini na umeenda kukopa. Mtu anaanza kuuliza uko na nini ndani ya nyumba yako na umeenda kumuomba. Mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta kidogo. Sina kitu isipokuwa mafuta kidogo. Verse 3. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako wote ukaombe vyombo vitupu. Enda uombeombe vyombo vitupu na usiombe vichache, usiombe vichache. Enda hiyo mafuta yako uko naye kwa nyumba. Verse 4. Kisha ingia ndani na ujifungie mlango wewe na wanao. Miminia mafuta kwenye vyombo vyote, kila kimoja kinapojaa kiweke kando. Verse 5. Yule mjane akaondoka na kujifungia ndani, yeye na wanawe. Wao wakamletea vyombo, naye akaendelea kumimina mafuta. Verse 5. Vyombo vyote vilipojaa, akawaambia wanawe, niletee chombo kingine. Lakini wanawe wakajibu, hakuna chombo kingine kimebaki. Basi mafuta yakakoma kutiririka. Verse 7. Verse 7. Yule mwanamke akamwendea yule mtu wa Mungu, naye mtu wa Mungu akasema, nenda ukayauze hayo mafuta ulipe madeni yako, wewe na wanao mnaweza kuishi kwa kile kilichosalia. Hakumuombea. Hakumuombea. Elisha hakumuombea. Alimuuliza uko na nini? Sio watu wote kwa hii kanisa wanahitaji maombi. Not everybody need prayers. Tiinua mikono yako juu, uko na mapepo 16. Unaanguka, unaanza kutupa mateke huku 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 huku. Wengine unaenda huko unapigwa makofi 2 3. Sasa makofi ni ya nini unapigwa jameni? Uko na nini? Elisha kuna kitu alitoa nje akampea. Eh? Kuna kitu alitoa nje akampea. Alimpatia knowledge, alimpatia akili tu. Akamwambia enda uchukue hiyo mafuta uko naye kidogo na umiminie vyombo, na vyombo vikajaa mafuta. What do you have? Geukia jirani yako muulize, ni nini unaweza fanya wewe? What can you do? Nini unaweza fanya? Ama ni kuchoka, upendi kuchoka? You don't want to get tired. Niko na ofisi nimefungua town, nimeandika watu mshahara ya 30,000. Naangalia mtu hapa anasema huyu ana shida mingi, mpeleke. Anaenda anawacha. Unaandika mwingine anawacha. Unashindwa kai mwendaga, kwani watu wanatakaga nini? What do you have? Hizi ni makazi zimejaa kanisani za kufundisha watu mambo ya kamera. Ukitoka hapa na idea ya kushoot hii kamera, kama huyu sasa ni mwanafunzi anaitwa Shiko, anajifunza. Simama tu hapo, usijali mamangu. Anajifunza kamera. Sasa akitoka hapa hata wahi ng'ang'ana, atapata kazi mahali, ataandikwa. What do you have? What can you do? Lakini unataka kushinda umekaa hapa ukizunguka ukitega tega, utaona Kanyari saa ngapi? Unaona mtu anasema shida ni hawa security wake wakiondoka tu. Najua hii kanisa yangu kina chairman nao anachukiwa na watu sana. Akina baby. Anasema pastor ni mzuri lakini hawa watu wake ndio wanazuia baraka yetu. What do you have? Hatuna shida kanisa kukusaidia, lakini ni nini uko naye ndani ya nyumba? What can you do? Nini ya maana unaweza fanya ionekane?
Kenya iko tayari kukusaidia. Unataka kuwa nini? What do you have? Marori imejaa hapa nje, hata haziendagi. Unasema umeitwa unataka kuwa mhubiri. Si uchukue lori moja ukahubiri. Kuna mhubiri alikuja hapa akaniambia Mungu amemwambia afungue kanisa. Nikamwambia kabla ufungue, chukua lori yangu uende usimamishe pale junction. Watu wakikuja uende ufungue. Enda test, fanya testing. Kama umeitwa ama hujaitwa. Mhubiri alienda siku mbili akatoroka. Pastor tulikuwa naye hapa, siku hizi anafanya kazi Dubai. Huyu akaona pesa kama kitu kingine. Anatumiaga 50,000, 100,000. Tulikuwa naye hapa. Kuja. Kuja pastor. Huyu ananitumiaga mpaka 100,000, 100,000 huyu. Na 50. Na Christmas kwanza ameninunulia mbuzi huyu. Wakati alikuwa hapa aliteseka. Pastor aliteseka, nikamwambia chukua marori enda ukahubiri pipeline. Anaenda anahubiri, hakuna mtu anakuja hata mwenda wazimu. Nikamwambia pastor, wachana na hii mambo ya kuhubiri, enda ufanye kazi. Hii itakuua. Mimi ninaweza vumilia, niko na pesa, wewe utakufia hapa kwa kanisa. Tulikaa naye hapa miaka 4. 4 years alikuwa analala hapa kanisani. Hana viatu, hana nguo. Saa hii huyu amebarikiwa, anafanya kazi kwa kampuni kubwa sana Dubai. Saa hii amekuja vacation, arudi kazi. Nikamwambia sasa wachana mambo ya mwito, enda ukafanya kazi. Na mara ya kwanza alikuwa amenikasirikia. Akasema ninatoa kile kiko ndani yake. Nikamwambia sijatoa. Enda ufanye kazi ndugu. Hii kazi ya msalaba itakuua. Inataka watu kama sisi ambao tuko na shilingi ya zamani. Semeni amen. Akaenda. Hata Wakamotho alikuwa anataka kufungua kanisa, alikuwa reverend huyu. Kaambia Wakamotho, hii kanisa unataka kufungua hii, wewe mogoroki. Siku hizi anafanya campaign. Nimwambia tulia, wait. Wait. Anaambia nimeitwa. Kaambia rudi wote tena. Wait. Maana mimi hii kazi ya Mungu ni ngumu. It's not simple the way you think. It's not simple. Ni kazi ngumu. Fanya kazi kwa mikono yako. What do you have in the house? What do you have in the house? Nini uko naye ndani ya nyumba? Mama akasema niko na tumafuta kidogo. Nini uko naye? Niko na tumafuta kidogo. Akaambiwa enda ujifungie. Hakuna kitu alipewa kutoka huko, ni knowledge kidogo tu alipewa. Werevu kidogo tu. Unahitaji knowledge kidogo ujirealize wewe ni nani. Unahitaji werevu kidogo tu ujue wewe ni nani. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu wa heshima sana, lakini vile haujajielewa wewe ni nani. Acha kutamani kufanya kazi za watu. Tamani kujua and who am I? Mimi ni nani? Hata unang'ang'ana kuwa pastor, wewe ni mwanasiasa. Unang'ang'ana kuwa mwanasiasa, kumbe wewe ni pastor. Na mzee alikuja hapa akanambia ameonyeshwa na Mungu akiwa president wa Kenya. Na mimi nikafurahi sana, nikajua huyu ukiwa ni rais ameonyeshwa na Mungu atakuwa rais, lazima atatoa sadaka mzuri kwa hii kanisa. Hakuna kitu alinipea, hata alirudi baadaye kuniambia Mungu amemwambia mimi ndio nitasimamia siasa yake ya 2027 kuwa rais wa Kenya. Kajua huyu ni mkora. Mungu hawezi kukuonesha kitu na akosa kukupatia barabara ya hicho kitu unataka. Kama Mungu amesema utakuwa rais wa Kenya, lazima atakupatia barabara how to become the president of Kenya. Mungu amesema utakuwa MCA, utakuwa MP, lazima Mungu akupatie hiyo barabara. Mi kuna vitu siwezi fanya nikiwa I'm not ready. Maana mi sipendi aibu. Sipendi aibu. Sasa Mungu amenionyesha nikiwa rais wa Kenya, alafu kusomwe pale eti Kanyari kura mbili kama ile ya Pius Moiro.
Pius Muiru alifika mahali mpaka akaanza kulalamika, akasema kura yake ni kama haihesabiwi. Kura ya Pius Muiru, Muiru alishangaa. Zinahesabiwa, yeye hatajwi. Kumbe ni kura hakupigiwa. Kutoka hiyo siku Pius Muiru hajaiongea hiyo ujinga tena Kenya. Siku hizi anahubiri Yesu aliye hai, aliyekufa msalabani. What is your calling? What is your gift? Au kuona hii campaign ilikuwa juzi, mpaka muuza bangi alimshinda pastor. Huyo pastor alikuwa anaitwa nani? Huyo pastor alikuwa amesimama kiti ya urais, alikuwa anaitwa nani? Mwaura. Mwaura alishindwa mpaka na Wajackoyah. Yaani Wakenya mimi nashangaa na wao. Wakenya wapendi yule mtu mzuri. Wakapea Ruto hata akiwa mang'aa. Wakanyima Raila. Wajackoyah anauza bangi alishinda pastor. Sijui kama Mwaura atawahi simama tena kiti ya urais. Alafu sasa watu wanasema tuseme one term. Tutasema one term, ni two term. Hii serikali ni nyinyi mlichagua. Na mtu alisema where there is voice, there is invoice. Where there is voice, mahali kuna sauti, kuko na check. Mahali kuna ushawishi, mahali kuna usemi, kuna cheki. Usikubali kulala. Kipawa ya mtu umfungulia mtu mlango wa kukaa na watu wakubwa. Your gift. Hata boxers wale wakubwa wanaendaga, hata Ruto anaenda kumtembelea. Huyu ni mtu mkubwa. Hata swimmer. Unaona msichana tu kutoka huku alishikilia miti 72 hours hivi. Kushika miti. Nini nawachekesha? Alishikilia mti hivi 72 hours. Akaingia Guinness Book of Records kushikilia miti 72 hours. Huyo kijana, huyo msichana saa hii aliitwa mpaka na Rais Ruto kushikilia miti 72 hours. Na ni usiku na mchana. Hata huyo msichana ako na nguvu. 72 ni siku tatu. 3 days. Hakuna kukojoa, hakuna kulala hivi, na hakuna kuachilia. Sasa huyo msichana ameshakuwa milionea. Alafu unasema Kenya hakuna kazi. Ikiwa kushika miti unakuwa milionea, si hata wewe ushike moja. Mama yako, nyumba ya mama yako imeanza mpaka kunyesha. Mama yako kazi yake ni kuhama na kitanda, anaenda kona ile, anakuja ingine usiku, anahamisha, na wewe uko hapo na umekataa kushika miti. 72 hours. Kenya kuko na pesa. Njia ya kutoa hiyo pesa kwa mifuko ya watu ndio haujui ni gani. Lakini mwaka wa 2026 Mungu atakufundisha njia ya kutoa pesa kwa mifuko ya watu. Salimia watu wawili high five, mwambie Mungu anakufundisha jinsi ya kutoa pesa kwa mifuko ya watu. Pesa zinatembea huko barabara tu. Pesa inatembea, lakini wewe haikuji kwako. Nasema one time, one time. Pesa yako haiko kwa one time. Kushikilia miti 72 hours. Hey. Na wewe yaki mbele ya Mungu utakufa bila gari. Utakufa bila kujenga nyumba yako. Pesa ziko na watu. Jinsi ya kuzitoa kwa mifuko ya watu ndio shida.
Nyawira, Mungu akufundishe, akupe wisdom na akili ya kutoa pesa kwa mifuko ya watu ikuje kwa maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Kuna jamaa mwingine hapa siku hizi ni tajiri sana, sasa kumtaja jina maana ni rafiki yangu. Wanajuana mpaka na president. Na ni kijana alikuwa anashinda hapa kanisani, anazunguka zunguka, anazunguka zunguka hapa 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 hapa. Akiniomba mamikopo ya 2,000, 5, 10. Saa hii ndiye anatumwa maharambee huko Central. Na milioni 2, milioni 10, milioni 6, milioni 7. Hata mimi kuna siku alinipatia milioni 2. Mungu akupatie barabara na akupatie akili. Ama Kenya hakuna pesa? Kenya kuna pesa ama hakuna? Ni fumbo umeshindwa kufumbulia watu. Lazima uelewe what can you do? Nitaingizana nini hapa? Ndio pesa ikuje. Maana pesa ifuatagi mtu na ujinga yake na weupe, sijui na kunona. Unanona kwani utachijwa? Karibu sherehe atwarwo. Ama kurefuka. Sio hiyo. Kuna werevu tu wa Mungu. Na ndio maana Suleimani akamuomba Mungu, nipatie hekima na maarifa. Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba akili, hata sitakupatia akili peke yake, hata utajiri nimekuongezea. Maana Mungu alijua wewe ukishapata akili hata pesa uko naye. Ukiona msichana mdogo anaendesha gari kwa barabara, wacha kumuita Illuminati na mchawi. Taka kumkaribia kujua anafanyaga nini, talent gani hiyo ambayo ako naye. Nimekuuliza, comedian wanauza nini? What do comedians sell? Nothing. But they are very rich. Kuna shule iko hapo hapo karibu na kwangu. Nimenunua shamba Kilimambogo. Imejengwa na comedian anaitwa Kemondio. A very big school ya watu wasiojiweza. Just young man. Kijana mdogo tu. Mungu akufundishe. Ndio ulisikia Christine Shusho akiimba wimbo akisema kwamba Mungu nipeleke shule yako. Nipeleke shule yako. God. Ni Shusho ama ni nani? I don't know who is that. Mercy Masika alisema nipeleke shule yako. God take me to your school. Nyimbo zingine wanasikizaga hapa, nyinyi mnazipuuza tu, unaimba na kande na hata uelewi anamaanisha nini. Sometimes taka kusikiliza inamaanisha nini? Maana Mungu nipeleke shule yako. Mimi nilikuwa na girlfriend wa kutoka Umoja, ka girlfriend ka kienyeji. Sasa hako tukua, kushukwa nywele ni hapo Umoja, kukula mandazi na chai, si hatuna mambo mengi. Lakini tukajuana na Betty Bayo. Sasa akaniambia, "Hello sweetheart, poa. Aki leo unanifanyia shopping. Unajua ninatoa wimbo mpya." Kaambia sawa. We, mimi nimezoea kienyeji wangu. Nilipelekwa mahali nguo zinanunuliwa na siku hiyo nilikuwa maskini, na mahali nywele zinanunuliwa. Niliona nywele inatoka 75,000. Nywele. Wangapi wanajua kuna nywele za 75,000? Nikauliza, nikamwambia, akaniambia nichukue hii, nikamwambia chukua. Nichukue hii, chukua. Akachukua pea nne za nywele. Na mimi ndio namwambia chukua. Na akafungiwa vizuri na muhindi. Alafu muhindi nikamuuliza how much, akaniambia each 75. Nikamwambia 7,500, akaniambia no, 75,000. Hey! Nakwambia nilikasirika. Nililipa. Oh, Igai. Kai, umeniletea hii. Mama ako wapi? Wow, Kai. Mmetoka wapi? Mmetoka wapi?
Uko Imara.
Imara Daima.
Imara Primary.
Kwa nini unalia? Kai, unaniletea kuku na unalia.
Ah.
Nikufurahi. Bwana yako ako wapi?
Sijaolewa.
Na huyu ni mtoto wa nani?
Wangu.
Unaishi wapi?
Naishi kwa Imara Primary.
Kai, si ubariki huyu msichana na shilingi 5,000. Kuja tu, kuja, kuja.
Bariki huyu msichana na 5,000 aki. Sawa. Aya, upewe 5,000. Sawa. Patia baby hii. Wow. Sunday nilipewa na kondoo. Mimi nikakuta nywele ya 75,000. Na siku ya siku nimezoea mimi mambo ya kudate watu, unanipeleka mahali kwa 75,000 we. Tukatoka hapo nikapelekwa kwa nguo ya shooting ya wimbo. Hiyo wimbo naikumbuka ilikuwa Modo Ereri, kitu kama hiyo. Tukaenda tukanunua nguo. Tukanunua nguo, tukanunua trouser pia fulani hivyo. Yaani nilitumia over 400,000, 400,000. Nikajua ndani ya na nilikuwa nimeacha ka girlfriend kengine, tulikuwa tumekosana kakaenda Amerika. Kuna ka girlfriend kangu kalienda Amerika. Hako kengine. Na hako nilikuwa nimezoea. Na hako nilikuwa nimewacha, nilikuwa nimezoea hako akanilipishi vitu bei kali kali. Date size yako my friend. Sema amen. May God give you what you need. Tumia hiyo kipawa Mungu alikupatia. Where there is voice, there is invoice. Wacha kufikiria chenye hauna, fikiria chenye uko nacho. Fikiria chenye uko nacho. Wacha kufikiria kile hauna. You have to start doing something. Huyo mama ameongea kitu nzuri sana, huyo wa kuuza hiyo mamboga. Amesema ya kwamba aliambiwa na Pastor Kanyari aanze kufikiria aache ujinga, na ndio maana amelima hizo mboga. Think deep inside you, kuna voice ambaye sio kubwa sana, ambayo inasema you have what it takes to buy that car. Nilipokuwa nataka kununua nyumba, ana mimi sitaki watoto wangu sikuwa nataka wakuje. Mimi naishi kwa shamba ya 1 acre. Kwangu kunaishi watu 100, 100 people. Unaamukaga asubuhi kwa, oh, unakuta kuna wengine pia wanafanya hivyo kwa ile ingine, na ni kama kwao. Na siwezi wafukuza, wamezoea kukaa huko. Wengine wako na watoto, wengine walifukuzwa makwao. Unaanza kufukuza mtu anaanza kulia. Unamwambia sasa unataka niende wapi? Sasa wako wapi? Mungu atakupatia utajiri mkubwa mpaka wa kuwasaidia watu wengine. Nasema Bwana atakupatia utajiri mkubwa mpaka wa kusaidia watu wengine. Sema amen. Nataka tuingie katika ibada ya kukanyanga mafuta. Kama vile niliwaambia leo tuko na ibada ya kukanyanga mafuta. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema ya kwamba na Asheri achovye miguu yake katika mafuta. I want us, wakati ambapo baby anaandaa ibada hiyo ya kukanyanga mafuta, nataka ujue kuanzia leo kuna mlango wako Mungu atafungua. Bwana atafungua mlango wako. Nilinunua hii kiwanja na nikaifanya kanisa. Ningeweka kilabu hapa na nipatage pesa. Lakini nikasema hapana, mwito yangu ni kuwa pastor. And this is my calling. Kuna huyo wakuku wako wapi? Pesa ndio hii. Huyo wakuku mwenye ameleta kuku. Mtu wa kuku.